Watu wengi wamepevuka kiroho, wanaelewa. Mungu akifunua jambo, wana wa Mungu, uwe na moyo wa kumuitikia, kumshukuru kwanza. Mungu akifunua jambo ukalielewa kwako, kwa neno lake ambalo ni Biblia, akakupa neno, kwa maono ambayo amekupa na ukaelewa Mungu anasema nini, ama kwa ndoto ama kwa unabii, na ukaelewa. Hata kama amekwambia fanya vita vya kiroho, lakini si umeelewa. Ile kuelewa sio nguvu yako. Unapaswa kabla hujaanza hatua ambayo anataka ufanye, unapaswa kumshukuru Mungu kwanza. Mnanielewa? Ni kama mtu amesimama pembeni, wewe unapita, yeye amesimama mahali, alafu anakutahadharisha asema, "Alo, hebu simama." Nini? Hebu simama hapo hapo, usigeuke, simama hapo hapo. Alafu mbele akamwambia, wewe sogea, rudi nyuma. Mbele kuna shimo. Unasema, oh, utasemaje? Utaambia, oh, asante Bwana. Bwana nashukuru sana. Haya Bwana, nenda salama. Unaona, unamshukuru kabla hujachukua hatua. Hata ulichoelewa ujue ilikuwa sio nguvu yako. Unapaswa kumshukuru Mungu kwanza. Hata kama amekwambia pigana vita, hata kama amekwambia kuna jambo fulani baya liko mbele yako, usianze kushughulika hayo mabaya, mshukuru kwanza aliyekupa taarifa. Ukimshukuru Mungu ndipo kuna kitu utapata. Nini? Unavikwa nguvu ya kuomba. Na unapoomba Mungu anaingia vitani kwa sababu umetambua nafasi yake. Umenielewa kitu nasema? Umenielewa kitu nasema? Watu wengi si kwamba Mungu hasemi nao, na wanasema nao na wanaelewa kabisa, lakini hawasemi hata asante. Wao wanajua Mungu ameniambia hili, wanaanza na vita hapo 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 hapo. Si ushukuru basi. Kama mwanadamu wa kawaida anaweza kusimama mahali mkono akamwambia si eli wampo sogea. Ile hebu sogea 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 hapo, sogea si sogea. Unaona unasogea, kumbe ajali inatokea pikipiki. Inasogea, kumbe gari iliacha barabara. Unajua utamwambia yule mtu bwana, asante sana. Unaona eh? Ni mwanadamu anaweza kumwambia bwana asante sana, lakini ni kama alikukemea ili angalau ushtuke. Alo, sogea sogea hapo, sogea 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 hatari. Alafu ghafla unasogea, alafu kitu tukio hilo likatokea. Unajua utarudi tu kumwangalia yule bwana, umwambia asante bwana. Naambia bwana ndio hivyo bwana, hii kitu ni mbaya sana. Asante ndugu yangu. Kwa Mungu je, akitokea jambo ukaelewa, mimi nasema ukaelewa. Ile hali ya kuelewa iwe katika roho yako, iwe katika moyo wako, iwe katika ndoto zako, iwe katika neno, ukaelewa. Unapaswa kabla kuchukua hatua kumshukuru kwanza Mungu. Mwambie Mungu nimeelewa. Alimwambia Yeremia, Yeremia, waona nini? Amwambia naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vema. Alafu ndio akampa tafsiri. Lakini kabla hapo alikuwa Yeremia alikuwa hajajua, lakini Mungu akataka kujua ameona, na kama ameona, ameona nini? Nataka wewe ujue umeona nini. Na wewe Mungu anaweza kukupa tahadhari ya jambo, alafu ni kama anakuuliza kama Yeremia, halo, umeelewa? Ukisema nimeelewa, Mungu ananyamaza. Unapomshukuru anakupa na ufahamu ufanye nini juu ya kile ambacho amekuonyesha. Ndipo utaona ushindi utakuwa mkubwa kila wakati.